Wallahi Mungu atujalie atukutanishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad.
Naam. Anza na kuongeza dakika 10.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi Mungu atujalie atukutanishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi nina hamu, katika hamu niliyokuwa nayo ni ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni raha ukiingia mle ndani peponi, ni raha. Kuna malaika, kuna manabii, kuna mitume. Allah, tunakuomba sote tuliokuwepo hapa, Allah tunakuomba tusamehe madhambi yetu, tuseme amin. Allah tunakuomba, kila mmoja yuko hapa, Allah tumechukua. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jala jalaluhu
Ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Jambo la kwanza, mwalimu aliyotoka hapa, mada yetu ya siku ya leo, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Mimi na dakika 15 kwa kila Mkristo atakayekuwepo hapa katika hizi dakika 15, nina imani ukiyasikiliza maneno yangu, pengine usiku wa leo utalala na njaa kwa uchungu, umedanganywa sana kanisani.
La kwanza ni amani.
Naomba Wakristo, maneno yangu dakika 15, kama utatumia akili za kuzaliwa, hapana akili za kanisani. Maana kanisani wanaweza kukwambia muamini Bwana Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe twende kwa Mungu tukiwa watakatifu. Haleluya! Watu wanasema amina, kumbe Yesu aliokoa dhambi zetu. Lakini baadaye mchungaji huyo huyo aliyekwambia leo Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, huyu huyu leo anakuja kukwambia Yesu alikuwa ni Mungu amevaa mwili. Nyinyi wa Kristo, acheni kuwadanganya watu,
Kujua kwamba Yesu ni Mungu sio kila mtu. Ukisikia mtu anapinga kwamba Yesu sio Mungu, ni kwa sababu huyo sio mcha Mungu, hajajua siri za Mungu.
acheni kuwadanganya watu. Leo huyu Mkristo hapa atakuja kutuambia tena, kwa maana hii Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wa pekee awe mkuu na Yesu tena atakuja kugeuka mtoto. Hivi Mungu anaweza akakufa akakaa kaburini siku tatu, dunia ilikuwa inaongozwa na nani? Hivi kama Yesu angelikuwa ni Mungu, miezi 9 alikaa kwa mama yake Maria ndani ya tumbo la Maria, katika ile miezi 9 dunia ilikuwa inaongozwa na nani? Hebu Wakristo amkeni kwanza. Ifike mahala Wakristo muamke. Ni wazi maandiko yako wazi. 27:47 Mathayo, tumalize kichwani haraka haraka Mungu.
Inasema 27:47 Mathayo inasema, na ilipokuwa hata saa 6 mpaka saa 9 giza likatanda katika nchi yote. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, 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 lama sabaktani.
Na kama saa 9 Maana yake
Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kumbe naye alikuwa anaomba Mungu wake. Tunataka mafundisho siku ya leo. Swali langu ni lepesi sana. Mada ya siku ya leo, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Mwe mmesema Yesu ndio Mungu, ndio mafundisho yenu. Swali langu ni hili, mwenyekiti, na akimaliza kujibu mwenyekiti tena wa Kikristo, hawa amejua amejibu wala hajajibu. Swali ni hili, je, Yesu kama ni Mungu anaweza yote wala hawezi yote?
Yote basi,
Narudia hemo tena, Yesu kama ni Mungu, je, Yesu Mungu kwa imani yenu anaweza yote wala hawezi yote?
hawezi yote basi.
Nimemaliza.
Limeulizwa na meza hii pasina andiko, mimi nitalijibu kwa maandiko.
Naam, ndiyo.
Sawa? Amejenga swali, anauliza ikiwa kama Yesu ni Mungu, je, anaweza yote au hawezi yote?
Au hawezi yote, ndiyo.
Si ndio swali? Kwanza ieleweke, Yesu alipodhihirika katika mwili alionekana ana mfano wa mwanadamu, na kilicho mfano wa mwanadamu Kinaweza kikapitia yote ya ubinadamu, lakini katika utukufu wa Mungu anabaki ni Mungu muweza wa mambo yote.
Damu yote.
Ndiyo maana alipofika mwisho wa kazi yake iliyomleta, akawaambia wanafunzi wake, ninawapa mamlaka juu ya vyote.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu baada ya kumaliza kazi alirudi katika utukufu wake wa uweza wote. Baba, Yohana sura 14 mstari wa 13 hadi 15.
Naam. Nimefika. Naam. Nimefika mwalimu, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Leta hiyo.
Kandi ico muzosaba cyose mu izina ryanje
Yesu hageze aho abwira abigishwa biwe eti chochote mtakachokiomba kwa jina langu mimi Yesu nitakifanya.
nzogikora, kugira ngo se ashimagizwe mu mwana
Ehe. Kwa hiyo Yesu ana uweza wote. Baada ya kurudi kwenye utukufu wake, tunamwomba kwa jina la Yesu, kwa sababu uweza wote uko na nani? Na Yesu.
na Yesu.
Endelee.
Nimwagira ico musaba mu izina ryanje
Nimwagira icyo musaba mu izina ryanje nzogikora.
nzogikora. Nimwankunda muzokwitondera ibyagezwe byanje.
Ehe. Ryanje. Tulia. Kwa hiyo Yesu kisha maliza hiyo karata. Yesu katika mwili alionekana ni dhaifu na amevaa mwili ya udhaifu ili anikomboe mimi ambaye nilikuwa na hukumu ya milele. Na alipomaliza kazi ya ukombozi akarudi kwenye utukufu wake, kwenye mamlaka yake yote. Ndiyo maana hata katika mwili wakati mmoja alitumia uwezo wa kiungu na wakati mwingine amejiacha kwenye madhaifu ya mwili ambayo alikuwa anavaa. Kwa nini? Yesu alipokuwa katika mwili mwenyewe, mmetoa maandiko, aligeuza maji kuwa divai. Ni nani kati yenu kishafanya hivi?
Ndo atuambie
Hamna. Yesu katika mwili, Korani yenu inasema aliumba ndege akampuliza, yule ndege akawa hai. Swali linakuja, kama Yesu ametengeneza ndege kwa udongo akampulizia pumzi akawa hai, yule ndege wakimuuliza muumba wako ni nani, atasemaje?
atasemaje?
Nani? Ya nini? Baba, toa Qur'ani, chukua 3:45.
Naam. Qur'ani 3. Qur'ani 3:45.
Muda wangu unabakia ngapi?
Qur'ani
Niangalie muda.
3:40.
Dakika 3.5. Endelea hiyo.
Qur'ani 3:45. Nimefika mwalimu.
Leta hiyo haraka haraka. Ehe.
Panasema hivi: kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ewe Mariamu. Ehe. Ndiyo. Luka 46.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Naye. Ehe. Ndiyo. Endelea. Ehe. 47.
Mariamu akasema,
Luka 49, tukomboe muda.
na
Atafanya.
atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba
Ehe. Kuwaambia. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege.
Ehe. Udongo. Ehe. Yande na mpuliza. Tulia, nauliza swali. Hiyo mtamalizia na ninyi kwa wakati wenu. Mniachie muda. Kimewaka hapo. Hapo kimeshofea.
Tulia, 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 tulia kwanza. Wandugu, hii unakuwa sio deba.
Kimeshofea.
Jamani, hii sio deba hii.
Si kinawasha.
Hamna andiko hata limoja la ukweli. Hivi vitu vya ujanja ujanja nimesema ni kanisani. Sisi tumelalamika pale tukasema Endelea, kwa sababu tulijua hauwezi. Eti Yesu aliumba ndege. Hakuna andiko la namna hiyo. Sikiliza alichokwepa, na hapa ndo Wakristo wawe wa kweli. Soma ya Qur'ani sura 3 aya 49.
Inasema, na mimi nimwambia akiendelea nampa 10,000. Inasema
Hata mimi ningempa 10,000. Soma.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege,
Safi. Naam. Eti Yesu akachukua na jiwe. Eti Yesu akaumba ndege.
kisha napuliza,
Eti akampuliza.
mara anakuwa ndege
Eti mara anakuwa ndege.
kwa idhini,
Ili neno kwa idhini, msomaji akakataa kumaliza, tukamwambia endelea, akakata.
kwa idhini,
Sikiliza alichokata, maliza.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu akbar.
Uongo peleka kanisani, hapana hapa.
Na kabisa
Ameumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yesu hana uwezo wa kufanya jambo lolote mpaka idhini kutoka wapi?
kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. 5:30 Yohana.
Yohana 5:30, wale wanaosoma na kuandika, inasema mimi siwezi kufanya neno lolote peke yangu,
Mimi siwezi kufanya neno. Biblia inasema, Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe peke yangu.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo,
Yesu mpaka ngoje kusikia kwa Mungu ndo atatenda.
na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi Yesu, bali nayatafuta mapenzi yake Mungu aliyenipeleka.
Safi. Mungu. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Uongo peleka kanisani. Kristo. Acheni kudanganya watu. Hapo sikilizeni zile ndege zenye Yesu eti aliumba kwa uwezo wa Mungu. Mungu amejua kama hizi ndege zingebaki watu wangekuja kuleta kizaza. Zile ndege maskini ya Mungu hazikufika hata pale, zikafa. Tutoe na andiko zinakufa. Tutobole ngoma. Aya, maiki ya Pedaya haijakuwa sawa. Leo hapa patamu hapa na umeme umeshakuja. Ile ndege zilivyokwenda zikafa, kumbe ni ndege pirate. 41 46:4.
46:4 inasema hivi, wamepachika katika aya hii waliofanya ya tano maneno haya.
Naam.
Hawa wanasadiki ya kwamba Nabii Isa alipata kuumba vitu, sasa watokee kujibu hoja hii ya Mwenyezi Mungu, na wametia haya ili kupinga muujiza ule wa Nabii Isa aliopewa na Mwenyezi Mungu.
Safi. Naam.
Na moja katika hiyo, Nabii Isa alifanya ndege wa udongo
Safi. Yesu akafanya zile ndege wa udongo,
zikaruka,
Zile ndege hizo,
na kisha baada ya kuruka wakaanguka ndege wale wakafa.
Kisha Juu ni ndege pirate. Waislamu takbir. Moja tu tunapiga dakika moja, ili dakika moja tujue Yesu umetoka kwa Mungu wala kuna vipi hapa. Tumalizie ukweli hapa. Yohana 8:40. Soma hii.
Inasema mwalimu, Yohana 8:40 inasema, Yesu akajibu akasema, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi
Naam. Yesu kumbe ni mtu.
mtu niliyewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu, kwa haya tunayoyasema, kuna sababu ya mtu kuacha Uislamu na kuwa Mkristo?
Haiwezekani,
Hivi kwa haya tunayoyafundisha, kuna sababu ya mtu kuacha Uislamu na kuwa Mkristo?
haiwezekani.
Hivyo Waislamu, kwa haya tunayoyafundisha, kuna Muislamu anashindwa kabisa hii kazi ya dawa. Wallahi, Mungu atujalie atukutanishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad.
Naam.
Sallallahu alayhi wasallam,
Amza na kuongeza dakika 10.
Wallahi, Mungu atujalie atukutanishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi, nina hamu, katika hamu niliyokuwa nayo ni ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni raha ukiingia mle ndani peponi, ni raha. Kuna malaika, kuna manabii, kuna mitume. Allah, tunakuomba sote tuliokuwepo hapa, Allah tunakuomba tusamee madhambi yetu, tuseme amin. Allah tunakuomba kila mmoja yuko hapa, Allah, tumechukua dhamana ya kuweza kukutangaza ili siku ya mwisho Allah utulipe sawa na nia tulizokuwa nazo. Tuseme amen.
Preview. Preview.